Tazama taarifa hizi, karibu tena. Rais William Ruto ametaja uzembe miongoni mwa viongozi, mgongano wa maslahi binafsi katika masuala ya umma pamoja na ufisadi kama matatizo sugu yanayozonga juhudi za kuleta maendeleo humu nchini. Rais aliyesema haya wakati wa ziara yake katika kaunti ya Nakuru alikokuwa ameandamana na viongozi wengine. Aidha, aliendelea kuipiga debe ama kuipiga vijembe mahakama na kushikilia kwamba hawatokubali ufisadi katika idara hiyo kuathiri mipango ya serikali. Ken Gachuhi na taarifa zaidi.
Rais William Ruto ameendelea na ziara zake za maendeleo leo hii akizuru maeneo tofauti kaunti ya Nakuru ikiwemo Naivasha alikozindua rasmi eneo spesheli la biashara, mtaa wa Bondeni Nakuru Mashariki alipofungua rasmi nyumba 605 za bei ya chini, na Kuresoi Kaskazini alikozindua mradi wa barabara.
Pia Mheshimiwa Rais.
Wakati wa ziara hiyo, Rais William Ruto alionekana kuelekeza kidole cha lawama kwa viongozi waliomtangulia kama chanzo cha ukosefu na kuchelewa kwa maendeleo nchini.
Matatizo imetatua Kenya, imetatiza Kenya hii ni mambo matatu. Incompetence ya viongozi wengi hawajui mahali ya kupeleka dunia. Namba ya pili, vested interest ya watu ambao wanataka status quo because they are beneficiaries. Na jambo la tatu ni ufisadi ambayo inanyang'anya watu wengi nafasi yao, inapelekwa kwa nafasi ya watu wachache. Hiyo mambo matatu we must finish.
Rais Ruto alitangaza kuwa serikali itabuni mpango spesheli utakaohakikisha Wakenya wa tabaka la chini wameweza kupata nafasi ya kununua nyumba chini ya mpango unaoendelezwa na serikali. Suala hili likiibuka baada ya tetesi kutoka kwa wakazi wakisema kuwa bei ya nyumba nyingi zilizojengwa chini ya mpango huo sasa ni ya juu zaidi.
Martha Metich is a cleaner.
Katika mradi huu, nyumba ya chumba kimoja cha kulala inauzwa milioni 1.5 na ya vyumba vitatu vya kulala shilingi milioni 4.2.
Hapa Kivumbini tunataka kujenga nyumba zingine kama hii. Wacha hii ambaye kidogo bei yake iko juu, ile ya kule itatoshana na mfuko yako. Hii ndio mwaka mtu wa chini, mama mboga, hasla, hata yeye atapata nafasi ya kuwa na nyumba yake.
Askari polisi na familia yake. Nimeenda pale nikakuta ako na very beautiful 3 bedroom, na sasa badala ya vile angekuwa analipa mortgage ya 77,000, sasa atakuwa analipa about 22,000.
Semi za kukashifu mahakama kwa kile viongozi wanataja kama kushiriki ufisadi zilisheheni, wandani wa Ruto wakitaja maandamano ya mawakili kutetea mahakama kama njama ya kisiasa tu.
Hata mkienda kotini mjifanye ya kwamba hamuoni. Mkija hapa Nakuru mtakuja kuona manyumba imesimama na Wakenya wanaishi huko ndani.
Serikali ikiahidi kujenga nyumba zaidi katika kaunti hii katika ardhi ambayo haitumiki ya mamlaka ya usafiri wa angani na eneo la mafunzo ya mbwa wa polisi.
Tumeongea na president, tukaongea na waziri Murkomen, ile shamba kubwa pale ya Kenya Airport Authority. Hapo pia Mheshimiwa Rais ametupatia 100 acres ili tuweze kujenga almost a whole city hapo.
Formerly, I was a retired head teacher. I had served with the TSC for almost 40 years. I used my benefits to acquire one of the house here.
Ken Gachuhi, KTN News.